Gilly Bonny Online TV.
Watanzania wote tunapaswa kuelewa na kujiuliza swali lifuatalo. Je, mbunge au diwani wako wa jimbo anayemaliza muda wake alikuwa na mchango gani katika kuleta maendeleo katika jimbo lako? Kama jibu ni kwamba hakuna mchango wowote uliopatikana, basi hakuna haja ya kumrejesha tena kiongozi wa aina hiyo madarakani kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndugu wanahabari, ningependa kuwakumbusha wananchi kwamba kipindi cha mchakato wa uchaguzi sio kipindi cha mavuno kama ambavyo wananchi wengi wanaamini. Wananchi wanaweza kukitumia kujipatia chochote kwa njia ya rushwa kipindi hicho. Dhana hii si sahihi hata kidogo, na ni dhana ya ibilisi ambayo haipaswi kuwa na nafasi katika uchaguzi wa aina yoyote. Ninapenda kusisitiza kwamba rushwa yoyote, iwe ni ndogo ya shilingi 10,000, shilingi 50,000 au hata shilingi 100,000 itakayotolewa na mtia nia au mgombea yoyote, inaweza kukugharimu mwananchi kwa kukosa maendeleo na kutokuwa na utatuzi wa changamoto zinazozunguka maisha ya kila siku ya wewe mpiga kura kwa kipindi cha miaka 5 hata milele. Hii ni kwa sababu mgombea au mtia nia ya kutaka kuchaguliwa akishakupatia hiyo rushwa, yeye atajikita zaidi katika kurejesha fedha alizotumia katika kutoa hongo wakati wa uchaguzi na hatahitaji maendeleo ya mwananchi kamwe. Wanapatikana kutokana na mfumo wa uteuzi wa ndani ya chama. Uteuzi wa wagombea ni msingi wa kupata wagombea wenye sifa na hatimaye kupata viongozi bora. Kama ilivyoelekezwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mgombea anatakiwa kuteuliwa kutoka kwenye chama cha siasa chenye sifa ya kushiriki uchaguzi. Yapo matatizo hatupaswi kuyafumbia macho katika mfumo wa uteuzi ambayo yamekuwa yakizua malalamiko miongoni mwa wanachama na wananchi kwa ujumla. Kwa mfano, usiri katika zoezi la uteuzi wa wagombea ambao umesababisha malalamiko kutoka kwa baadhi ya wagombeaji. Kukiukwa kwa makusudi kwa utaratibu wa uteuzi ili kumwezesha mtu kupata asichostahili. Matumizi ya hongo kwa kutumia pesa, vyakula, vinywaji, mavazi, ahadi za hongo na vitisho. Vitendo vingine vinavyojitokeza kwenye mfumo wa uteuzi ndani ya vyama vya siasa ni wizi wa kura na udanganyifu katika kuhesabu na kutangaza matokeo ya uchaguzi. Vitu vinavyotumika kama hongo. Uzoefu umeonyesha kuwa vipo vitu vinavyotumiwa na watoa hongo ili kuwahonga wapiga kura au wagombea au wasimamizi wa uchaguzi. Baadhi ya vitu hivyo ambavyo vinatumiwa na watu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ni kama ifuatavyo. Rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono imekuwa ikitumika kama kishawishi kwa mgombea kupata nafasi ya kuteuliwa kwenye nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi ya ubunge na viti maalum. Fedha. Fedha imekuwa ikitumika kama kishawishi cha kumrubuni mgombea ajitoe kwenye uchaguzi. Fedha imekuwa ikitumika kama kishawishi cha kumrubuni mpiga kura ampigie kura mtoa hongo wakati wa uchaguzi. Fedha imekuwa ikitumika kama kishawishi cha kuwarubuni wajumbe wa vikao vya kutoa uamuzi wa kura za maoni ili kuwepo upendeleo kwa mtu aliyetoa fedha hizo. Fedha imekuwa ikitumika kama kishawishi cha kuwarubuni watendaji wa serikali waliopewa dhamana ya kusimamia uchaguzi kwa lengo la kufanya upendeleo kwa mtu aliyetoa hongo. Chakula. Chakula kimekuwa kikitumika kama kishawishi cha kumrubuni mgombea ajitoe kwenye uchaguzi. Chakula kimekuwa kikitumika kama kishawishi cha kumrubuni mpiga kura ampigie kura mtoa hongo wakati wa uchaguzi. Chakula kimekuwa kikitumika kama kishawishi cha kuwarubuni wajumbe wa vikao vya kutoa uamuzi wa kura za maoni ili kuwepo na upendeleo kwa mtu aliyetoa chakula hicho. Chakula pia kimekuwa kikitumika kama kishawishi cha kuwarubuni watendaji wa serikali waliopewa dhamana ya kusimamia uchaguzi kwa lengo la kufanya upendeleo kwa mtu aliyetoa hongo. Madhara ya rushwa kwenye uchaguzi. Ndugu wanahabari, Kwa sasa nizungumzie madhara yanayotokana na vitendo vya rushwa ambayo ni mengi. Baadhi ya madhara hayo ni kama ifuatavyo. Mosi, rushwa katika uchaguzi hudumaza demokrasia na utawala bora katika nchi na pia kusababisha uvunjifu na upindishaji wa sheria au taratibu zilizowekwa. Pili, rushwa katika uchaguzi husababisha viongozi wanaowekwa madarakani kutokuwa na uwajibikaji na kutokuwa na uwakilishi ufaao katika kufanya maamuzi. Rushwa katika uchaguzi inaondoa uhuru wa mpiga kura na mgombea. Rushwa katika uchaguzi husababisha wagombea wenye vipaji na uwezo wa kuongoza kushindwa kushiriki kugombea katika uchaguzi kwa kukosa uwezo wa fedha. Rushwa katika uchaguzi huharibu dhana nzima ya uwakilishi kwa kuwa wanaochaguliwa hawana ridhaa kamili ya mpiga kura. Rushwa katika uchaguzi husababisha viongozi waliochaguliwa kwa njia ya rushwa kutoweza kusimamia mapambano dhidi ya rushwa wakiwa madarakani. Rushwa katika uchaguzi husababisha viongozi kushindwa kusimamia shughuli za maendeleo kutokana na vitendo vya ubadhirifu wa rasilimali za umma. Rushwa katika uchaguzi inazuia wananchi kuwapigia kura viongozi wanaowataka na hivyo kupata viongozi wabovu na kudidimiza demokrasia na kuzuia uchaguzi ulio huru na wa haki. Rushwa katika uchaguzi husababisha kupata kiongozi asiye mwadilifu, hivyo kushindwa kusimamia mipango ya maendeleo katika eneo husika. Rushwa katika uchaguzi husababisha kupata viongozi wasio na sifa za uongozi, hatimaye kujinufaisha na rasilimali za umma, jambo linaloweza kusababisha uvunjifu wa amani katika eneo husika. Rushwa katika uchaguzi husababisha kupata viongozi wasiofaa na hatimaye husababisha umaskini kwa wananchi waliohusika. Ni lazima tupambane na rushwa wakati wa uchaguzi. Ndugu wanahabari, kila mara wakati wa uchaguzi kunakuwa na malalamiko ya kwamba kuna watu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Malalamiko haya yanatolewa na Watanzania wenzetu wakidai wapo baadhi ya Watanzania wenzetu wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Ninapenda pia kuwakumbusha kuwa ibara ya 9 H kwenye mabano ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutaka tuelekeze nguvu na juhudi zetu zote kwa lengo la kuhakikisha kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo zinaondolewa nchini. Ndugu wanahabari, ninapenda kusisitiza kwamba Watanzania tuamke, tuache kulalamika tu bila kuchukua hatua. Ni lazima tukatae vitendo vya rushwa kuwa ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi. Ninakumbuka wakati fulani aliyekuwa rais wa Marekani aliwahi kusema yafuatayo na ninanukuu: mabadiliko hayawezi kuja kwa kusubiri watu wengine au nyakati fulani. Sisi ndio wa kuleta mabadiliko tunayoyahitaji. Maneno haya yaliongelewa na Rais Barack Obama aliyekuwa rais wa Marekani. Ndugu wanahabari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inatamani kila mmoja wetu atambue kuwa rushwa inazuia kupatikana kwa maendeleo ya wananchi na kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ndiyo taasisi inayoongoza vita dhidi ya rushwa hapa nchini. Pamoja na hayo yote, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunaendelea kuwaelekeza wadau pamoja na waandishi wa habari kama ifuatavyo. Kwa upande wa wananchi wote wanaotaka kugombea uongozi, wajitathmini kama wana uwezo na sifa za kiongozi tunayemtaka hapa Tanzania. Kwa upande wa wanahabari, wajiepushe kutumika kisiasa katika kutoa taarifa za kampeni au kutoa taarifa zenye mwelekeo wa kirushwa na uchochezi. Kwa upande wa wasimamizi wa uchaguzi, katika eneo lolote la uchaguzi, watimize wajibu wao ipasavyo kama vile kusimamia na kutumia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa upande wa wapiga kura, tunamtaka kila mpiga kura awajibike kufanya yafuatayo: atambue sifa za kiongozi anayefaa, ampigie kura mtu anayeona anafaa na sio kwa sababu ya rushwa. Asijihusishe na vitendo vya rushwa. Ajielimishe kuhusu sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa upande wa mgombea, anapaswa kuwajibika na kufanya mambo yafuatayo. Ndugu wanahabari, Tunataka Watanzania wote kupitia ninyi waandishi wa habari watambue kuwa rushwa ni adui wetu mkubwa hapa Tanzania, ambaye husababisha maendeleo ya nchi na wananchi mmoja mmoja yasifikiwe. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba, na nukuu, rushwa inapasa kushughulikiwa bila huruma kwa sababu rushwa na hongo ni adui mkubwa kwa ustawi wa wananchi. Rushwa katika nchi inatakiwa ishughulikiwe karibu sawa na anavyoshughulikiwa muhaini. Haya ni maneno ya baba wa taifa aliyatamka mwaka 1960. Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli akisisitiza kauli ya hayati Mwalimu Nyerere alisema maneno yafuatayo kuhusu rushwa na nanukuu, rushwa imetupotezea mambo mengi na imetucheleweshea wananchi maendeleo. Rushwa ni ugonjwa mkubwa kuliko kansa. Uchaguzi ni nini? Ndugu wanahabari, ningependa tujikumbushe, je, uchaguzi ni nini? Nimesema kuwa mwaka huu wa 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Ninapenda kuitumia fursa hii kuielezea kidogo dhana ya uchaguzi. Ni vyema Watanzania wakafahamu kwamba uchaguzi ni mambo yafuatayo. Ni fursa au mchakato ambao watu wa eneo la uchaguzi wanaitumia kutafakari mustakabali wa maendeleo yao katika eneo hilo. Ni fursa ya kuainisha changamoto zote zinazoikabili jamii inayoishi kwenye eneo hilo kwa kuangalia mahitaji ya eneo lao. Kwa mfano, wanahitaji barabara, wanahitaji maji, zahanati au kuongeza madarasa katika shule iliyopo kwenye eneo lao. Ni fursa ya kutathmini uwezo wa viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi uliopita endapo walikuwa na mchango wowote katika kuwaletea maendeleo tajwa. Ni fursa ya kukubaliana kuhusu changamoto zilizopo kwenye eneo lao na kufanya tafakari ya namna ya kuzipatia ufumbuzi kupitia mbunge na diwani mwenye sifa ya uongozi, mwadilifu, asiyependa rushwa na anayependa wananchi wake. Tafakari hiyo na uchambuzi wa changamoto hizo ndio unaowezesha wananchi hao kutambua sifa na uwezo wa kiongozi wanayemtaka awaongoze katika kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo. Kwa maneno mengine, tafakari na uchambuzi huo ndio unaowezesha wapiga kura kujua wamchague mgombea yupi kati ya wagombea waliojitokeza kugombea nafasi fulani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.